Mami, Mungu ni mwema, tumekupata baby.
Ndio furaha ya mama baada ya kuhangaishwa na watekaji nyara kwa siku tatu wakiwa wamemzuia malaika huyu wakidai shilingi milioni 1, lakini kisa ambacho kilikuwa na maswali mingi.
Mama akanipigia simu akaniambia amepata message, ameandikiwa na msichana wa kazi ati mtoto wamekidnapiwa pamoja na mtoto. Sasa tukaanza tracking, wakatuambia alikuwa Huruma, pahali inaitwa Buthia. Tena kutoka hapo sasa saa ile tulienda kufika huko, sasa alikuwa wakashift.
Na ndipo hapa msako mkali ukaanza, huku mhudumu wa nyumbani akiwa mshukiwa mkuu.
Wakati huo huo nilipofika kwa nyumba nikaangalia, by the way niliingia kwa nyumba nikaangalia angalia, nikapata amechukua ID yake, amechukua album, amebeba uji ya mtoto ambaye nilikuwa nimepika asubuhi. Although saa hiyo hiyo nikafikiria tu namna hiyo.
Na kwa siku tatu mfululizo jamaa na marafiki walizidi kumiminika katika nyumba hii, huku watekaji nyara hao wakipunguza fedha walizokuwa wakiitisha
Siku ya kwanza hawakuwa wanaitisha kitu, juu pengine hawakuwa wamefika huko kabisa. Alafu kesho yake ndiye alianza kuitisha milioni 1. Hiyo siku ikaisha. Tena jana jioni kufika saa 10 wakafukuza kidogo, wakasema wanataka 800,000.
bila ya kujua walikuwa wamewekwa mtegoni.
Walitumiwa pesa kwa nini? Kwa wale watu walikuwa wanapiga nayo, ikaonekana hiyo jina juu alikuwa anaitwa Irene Mugendi, Irene Mura Mugendi, na huyo majina yake beno ilitokea, sio ya mwisho ilikuwa Mugendi. Kwa hivyo ni kama mabrother, walikuwa mabrothers.
Na hapa ndipo ikadhihirika kwamba huenda ilikuwa ni njama ya mhudumu wa nyumbani na nduguye. Wasijue kadri walivyokuwa wakiwasiliana, ndio siku yao ya 40 ilipowadia.
Huko alipatikana na ule msichana wetu wa kazi, alikuwa anaosha vyombo na kijana naye alikuwa amekaa hapo. Yaani hata hiyo nyumba haikuwa na kitu, ni mattress. Mattress ilikuwa, alikuwa ameweka mtoto hapo kwa mattress, mtoto analala na huyo kijana anakaa hapo na yeye, na huyu anaendelea na kupika akiosha vyombo. Alikuwa anapika ugali.
Na siku ya 40 ilipofika,
Na vitu zako ulibeba, hata ID, hata kila kitu ulibeba, si ndio? Ulibeba vitu zako zote.
ID yangu haiko huko.
Ilikuwa
mshukiwa ambaye pia alikuwa yaya wa mtoto aliyetekwa nyara akikabiliwa na maswali chungu nzima,
Ngine mimi naenda mafanya.
unaenda unauza huyo mtoto, unaenda ukitoka hapo unachukua mwingine.
Siuzangi watoto ukweli, hata ukiuliza watu wote mahali nimefanya, mi sijawahi uza mtoto wa mtu.
huku akishikilia kwamba hata yeye alikuwa ni mateka.
Nilichukuliwa kwa nyumba moja ya kifahari sana, wakasema eti watatuuzia mzungu, venye niliwaambia before. Nikawauliza kwa nini mnatuuza hivyo, mnataka nini? Wakasema wanataka pesa, hiyo ndio biashara wanafanya. Sasa mi nilipelekwa huko,
Kwa utapelekwa watajua kwa brother yako waje wakupeleke huko.
sikia, mi nilipelekwa huko, kufika huko
Mtu anaongea nini?
Wewe wacha upuzi.
nikapata mi
Wacha upuzi, nyamaza kabisa.
Unaona kama nyinyi ni watoto.
sijuangi.
Kama huna kitu ya kusema si afadhali unyamaze.
Funga hiyo mdomo.
Mwizi anaweza iba wewe alafu akupeleke kwa ndugu yako.
Na isa yeye akupeleke kwa brother yako.
Pusi.
Ona hii mtu.
Huku uchunguzi ukianzishwa dhidi ya mshukiwa huyu, familia hii inakiri kwamba huenda utepetevu wao katika kumchunguza walimwajiri uliwaponza.
Wakati huo nilifikiria tu ni kama kawaida tu, iliisha moto labda, labda ako mbali. Wakiona kitu kama hiyo, mzazi ana take action.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.